Shida ni nini?
Kukula but natapika tu hiyo chakula.
Ukikula unatapika tu.
Yeah.
Kuanzia lini?
Second term hivi March, around March.
Yeah? Kuanzia lini?
Kuanzia tu this year.
Kuanzia?
March.
Oh, March.
Yeah.
Sasa nasikia maji. Water. Nilikuwa nafikiri anasema water, maji. So kuanzia mwezi wa tatu ukikula unatapika.
Around.
Ukienda hospitali daktari anasema nini?
Wanafanya test but hakuna shida yote wanaona.
Umelala mpaka hospitali.
Nimelazwa.
But they are seeing nothing.
Yes.
Mnasemaje? Apone. Unaamini Yesu anaweza kukuponya?
Eh.
Unajua ukienda hospitali ukose dawa ya kukutibu, basi hiyo sio ugonjwa. Basi beyond doctor. Zeso. Sasa hizi nini unasikia?
Na isingi tu kizunguzungu.
Jua ukulagi. Ukikula unatapika.
Inatoka yote.
Yote.
Fresh food. Yaani vile tu umekula ndio inatoka.
Sasa unaishije?
Una feel tu ikiingia kwa tumbo, halafu nasikia ikijisukuma juu.
Ndio nasema sasa unaishi namna gani? Because you have to eat something.
Yes.
What happened? How will you live?
Na survive kwa drip tu.
Kwa drip.
Yes.
Wow. Mnasemaje? Watu wangapi wanaamini Mungu anaweza mponya? Weka mikono juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Nisamehe dhambi ya wazazi wangu na watu wetu.
Nisamehe na wazazi wangu na watu wetu.
Sema chochote kimefanyika, shetani akaniona, akanikandamiza.
Chochote kimefanyika, shetani akanikana.
Yesu nisamehe. Na kuanzia leo, sema roho ya shetani na magonjwa toka.
Yesu nisamehe. Na kuanzia leo, roho ya shetani na magonjwa toka.
Nyosheni mikono hapa, nyosheni mikono hapa, nyosheni mikono hapa, nyosheni mikono yako. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, Father, release your fire and your power by the blood of Jesus. Na vunja kila maagano ya giza, vunja kila laana, vunja kila maroho, roho ya mateso, roho ya kifo. Fire loose, fire loose, come out in the name of Jesus. By your kingdom now. Toka, fungua, toka, toka, toa kifo, toa kifo wewe, toa, toa kifo in the name of Jesus. Out to the demon, out to the, out in the name of Jesus. Nafungua mwili wako, nafungua roho. I set you free. Jesus name. What happened? Ni kama nini?
Nasikia nimechoka.
Yeah.
Nimechoka.
Imetoka. What happened? Nini imetoka? What happened? Ni kama nini? Chap chap. Ni kama nini? Ni kama nini umesikia imeenda? Inua mikono juu, sema Jesus, heal your son. Heal your son. Be healed in the name of Jesus. Now be healed. In the name of Jesus. Be healed by the blood of Jesus. Let every system now be well. Every system of your body be healed now. In the name of Jesus. Fungua mdomo yako, fungua mdomo. Father, in the name of Jesus, I speak life. Niangalie, niangalie. Life, life. The life of Jesus. The life by the blood of Jesus. The life of Jesus. In the name of the Father. In the name of the Son. And of the Holy Spirit of God. The life of Jesus upon your life. The life of Jesus. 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 By the blood of Jesus. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Life. Simama, simama. Sema life. Twende, walk. Twende kabisa, twende huko. Twende kabisa. Kimbia twende. Kimbia, kimbia nani? Twende huko, kimbia, kimbia huko, twende alafu rudi. Kimbia. Kuja huku. Shout Jesus. Hiyo makofi si ya Yesu, hiyo ni ya Riguru. What happened?
What happened? Ni kama nini?
Joto joto tu kwa mwili.
Unasikia joto mwili yote. What's the difference between when how you came and now?
I'm feeling a bit better.
You are feeling a bit better?
Yes.
Mwili umesikia tumbo imefungana, imefunguka.
Imefunguka.
Yeah? Ulikuwa unasikia nini kwa tumbo?
Inanichoma choma but sasa imepungua hiyo kuchoma.
But sahi haya, leta anointing. Shika nyuma, shika nyuma. Shika nyuma, shika nyuma. Ratusata. Power! Power! Uishi. Inua juu lakatoza bialadiana. Ratosa piratikata. Power! Uishi. The name of Jesus. Be healed. Ndio hiyo. Imeisha. Wacha alale hapo.
Naitwa Wilson. Alikuwa na ugonjwa yenye alikuwa ametibiwa for kuanzia March, kila saa anaenda hosi lakini hawapati shida ni nini. Hakuwa anaweza kukula wala kukunywa chochote. So tukapigia Apostle, tukaambiwa tukuje kuombewa Wednesday. Alafu vile aliombewa, I think atawaambia vile yako sasa.
Na Joyce, ni Joy ama ni Joyce?
Joy.
Joy. Mnatoka wapi?
Natoka Mbale.
Bale, Uganda.
Kenya.
Kuna Bale ya Kenya. Iko wapi? Eh? Vihiga, Bungoma. Ni which is which? Kuna watu wanasema Bungoma, Vihiga. Bale iko eh? Vihiga. Hata saa hii mumetoka Vihiga mkakuja ibada. Imagine, kutii ni bora kuliko dhabihu. Waliambiwa na Apostle Sunday, Wednesday wajaribu wakuje Sunday ili watestify makuu ya Bwana. Karibu sana ndugu yetu. Alikuwa hapa Sunday, Wednesday, atuambie Mungu ametenda nini from Wednesday, vitu ziko namna gani?
Praise God Church.
Amen.
Nilikuja Wednesday and kwa hiyo siku nilikuja niko weak sana, kichwa ilikuwa inauma, sikuwa hata na nguvu ya kutembea sana, but sasa hii na feel vizuri. Kutoka hapa Mungu amenitendea mazuri.
Amen.
Na kutoka hiyo Wednesday after tu kuombewa, pastor akasema enda ukule.
Ehe.
Nikatoka hapa nikaenda nikakula.
Goja, goja kidogo, goja kidogo.
Nikatoka hapa nikaenda kukula na chakula ikutoka vile inatokanga, ilibaki kwa tumbo
Amen. Wewe ambao unakula, unaona kama kula na kunywa ni kawaida, huo ni ushuhuda. Ulikuwa umekaa miezi ngapi bila kula kitu?
kutoka March.
Kutoka March
Yes.
haungekula kitu isimame kwa tumbo, haungekunywa kitu ikae kwa tumbo yako.
Yes. Hakuna kitu inakaa.
Alikuwa anatapika. Wednesday aliombewa hapa, akapewa maji. Alikuwa ametuambia kwamba akikula ama akunywe anatapika ile chakula ikiwa fresh. Wednesday alitapika penye Omondi amesimama hapo kwa mguu ya Omondi, alitapika chakula ilikuwa fresh. Mimi niliiona ilikuwa very fresh. Kutoka utapike hiyo, umetapika tena.
Sijatapika tena na nashukuru Mungu.
Si upigie Yesu makofi mazuri na wewe upate muujiza, ukifurahia muujiza wa mwenzako. Zaidi ya miezi 5 amekuwa akikula akitapika. Hata hapa I wish wale wangekuonyesha kukimbia hapa kutoka pale. Wakati uliambiwa na mtumishi wa Mungu ukimbie, ulisikiaje? Juu niliona ni kama umeona unateswa.
Yeah.
Uliona unateseka.
Sikuwa na nguvu hiyo saa.
Hangeweza kutoka pale mpaka hapa, lakini alikimbia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akakimbia akapita apostle. Alipiga simu hiyo hiyo Wednesday, waliamuka kupiga simu wakuje waone mtumishi wa Mungu. Wakati walikuja mtumishi wa Mungu akaniambia niwaambie wakati umeisha, anakuja kwa madhabahu, waamini Mungu. Niliongoza maombi hapa. Mimi sikuwa najua kenye inaendelea kwake. Nikaambia watu wote wasimame. Alisimama akajishikilia, alikuwa amekaa pale, alijishikilia kwa kiketi hivi. Alikuwa naomba hivi. Dadake, kazini yake pia alikuwa naomba nyuma yake hivi. Amesimama tu. Hawajui hata kuomba, lakini wakati wanasikia sauti ya nabii wanatii.
Akatoka hapa na uponyaji. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Na chochote chako kilikuwa kimefungwa kupitia hayo magonjwa, kuanzia leo irejeshwe kwa jina la Yesu. Hiyo heshima umepea sauti ya nabii ifanye na wewe uheshimike katika maisha yako. Vile umetii sauti ya nabii, vile umesikia sauti ya nabii na hukuona gharama ukakuja ili ushuhudie, nawe watu watoke mbali wakuletee zawadi kwa sababu ya kutii sauti ya nabii. Mungu amani ya kubariki, Mungu amani ya kuinue. God bless you. Asante sana Joy kwa sababu ya kuelekeza kazini yako.